Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha mambo makuu matatu ya kuzingatia ikiwa unafungua YouTube channel siku hii ya leo. Watu wengi wanafahamu kabisa kwamba YouTube channel inalipa, eh? Na wengi wanapenda na wengi wanafungua channel, lakini wakishafungua channel safari yao kidogo inapata changamoto, na ndio maana walio wengi, hata wewe pengine unayenitazama unaenda kwa kusuasua, eh? Na kama hauendi kwa kusuasua, basi huenda una upload video kwa kubipu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi tunapokuwa tunafungua YouTube channel hatupati matokeo yale ya haraka kwa muda mfupi kama ambavyo tulitegemea. Unakuta mtu umehangaika mwaka wa kwanza, mwaka pili, mwaka tatu, alafu mwisho wa siku unakuta bado channel yako haianzi kulipwa. Sasa patana na mimi kwenye hii video, nitakwambia mambo yapi matatu ambayo inabidi yazingatie sana ikiwa unataka ufungue YouTube. Jambo la kwanza kabisa ambalo litakusaidia in case unataka ufungue YouTube channel, tunasema ni maudhui. Guys, maudhui ndiyo yatakayofanya channel yako iweze kukua na iweze kudumu kwenye game, kwenye industry kwa muda mrefu. Kivipi? Labda huenda wengi walikuwa hawafahamu kwenye maudhui. Ndio nikufahamishe. Kwenye maudhui ya YouTube kuna maudhui ya aina mbili. Kuna maudhui tunaita trend content na maudhui ya pili tunaita green content. Tutolee mfano alafu ndo nikufafanulie hayo maudhui ya aina mbili. Mfano, leo unatazama video hii, chukulia akilini mwako kikawaida kawaida, kuna mtu leo hii ameenda YouTube akaenda kusearch ziara ya Rais Mwinyi Dar es Salaam, au jinsi Mwinyi alivyoapishwa Dar es Salaam, au jinsi Mkapa alivyoapishwa Dar es Salaam. Kuna mtu leo kafanya hivyo? Yaani chukulia tu ile kawaida kwamba kuna watu wameingia message hiyo kitu. Na kama hapo basi sidhani kama anafika hata watu watatu. Lakini swali jingine nakuuliza, je, unadhani leo kuna mtu ameingia mtandaoni, ameingia kusearch jinsi ya kufungua YouTube channel, jinsi ya kupika keki tamu? Obvious, najua utakuwa umejipa majibu ya ndio kwamba wapo walioingia tena wengi sana. Kwa hiyo tofauti ya watu wawili ni nini? Tofauti ya watu wawili ni content, kwamba huyu aliyetengeneza jinsi ya kupika keki ni content ambayo tunaita green content, ni content ambayo inadumu muda mrefu. Demand yake ipo kwenye industry tangu wewe umezaliwa keki zinapikwa, tangu 2011 keki zinapikwa, 2025 keki zinapikwa, 2050, 2090 keki zitakuwa zinaendelea kupikwa. Kwa kama miaka yote zitakuwa zinaendelea kupikwa, maana yake watu still watakuwa wanahitaji kujifunza jinsi gani hiyo keki inapikwa, na kwa nini mitandao ya kijamii. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini trend content ni content ambayo inapata umaarufu kwa muda mfupi, alafu mwisho wa siku ule umaarufu unapotea. Napozungumzia trend content, mojawapo ni hata nyimbo za wasanii, nyimbo za wasanii kwa mfano umeimba tu ipo kawaida tu pap, una trend tu kipindi fulani, baada hapo una flop. Lakini sometimes msanii unakuwa na advantage ukiimba nyimbo like zinazokuwa zina tunasema tentpole. Nikisema tentpole ni zile event ambazo zinajirudia. Kwa mfano like umeimba wimbo kuhusu Christmas au umeimba wimbo kuhusu Happy New Year. Tunafahamu kwa mfano walioimba Happy New Year, Happy New Year, au zile sijui because of Bethlehem, sijui Christmas Day. Haya, nyimbo kama hizo, nyimbo mbalimbali za matukio, sijui Ramadhan, matukio ambayo yanajirudia kila mwaka, angalau kidogo zile tunaweza tukasema ni aina ya green content. Lakini trend content sometimes vichekesho chekesho hizi, comedy hizi, hizo zote ni trend content. Zitakupa tu pesa muda mfupi, lakini usiposhughulika na YouTube miaka miwili, miaka mitatu, biashara yako imekuwa imeisha pale, au ingize dola yoyote ile. Lakini ni sasa leo nadhani kuna watu wanaingia wanaanza kusearch labda jinsi za comedy show kina John kina Masanja wanavyoigiza TBC, wamekutazama vichekesho vyao, au watu wameingia YouTube leo wakasearch labda Majuto sijui alivyokuwa anafanya. No, that is trending content. Ila green content, tengeneza kitu ambacho kitatoa elimu kitakachomfaidisha mtu. Yaani unapotengeneza kitu YouTube ili uweze kufanikiwa, basi tengeneza kitu ambacho akilini mwako jua kabisa hiki kitu hata mtu wa mwaka 2090 atakuja kukiangalia na kitamfaa. Kwa hiyo ukifungua YouTube channel ukizingatia hilo jambo utakuwa hauna stress kabisa.
Japo kwa ubaya tunasema kwa asilimia kubwa kwenye mitandao ya kijamii trend content ina uwezo wa kupata views nyingi ndani ya muda mfupi kuna trend content. Trend content unaweza kushangaa video imefikisha hadi miezi 8, mwaka mmoja, unashangaa na viewers 8, 10. Wewe relax tu, yani hiyo ndio nature ya green content. Nature ya green content ndio iko hivi kwamba viewers zinapata lakini sio viewers wengi. Kidogo kidogo wanapata kila siku taratibu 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 taratibu. Ila uzuri wake sasa ukishakuwa umeanza kutengeneza pesa, yani wewe hata usipo upload miaka 2 bado tu utakuwa na hela inaingia tena hela ya kutosha, kwa sababu si watu wana search kile kitu. Guys, I think hapo mmenielewa. Hebu tutoke hapo tuende kwenye pointi ya pili. Jambo la pili la msingi la kuzingatia kwa ambao unafungua YouTube channel tunasema ni thumbnail. Thumbnail isiyo neno geni kwako, ni ile picha ambayo inakuwa inakaa pale juu ya video. Ile picha wengi wana upload video lakini hawaiweki. Basi nikushauri wewe kuanzia leo anza kuiweka. Unaweza ukaiweka ukaunganisha maneno yako mawili matatu yanakaa pale juu ya ile picha thumbnail kila siku, sababu thumbnail unapokuwa una scroll ni kitu cha kwanza ambacho mtu anakiona. Kwa hiyo kama kinamvutia atabonyeza kuitazama video yako, lakini kama akimvutia kina maneno yoyote au picha yoyote ile ya kuvutia, basi atafanyaje? Ata scroll tu na kuipita ile video yako. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo jitahidi utengeneze thumbnail ambayo itakuwa na mvuto. Thumbnail ambayo inakuwa na mvuto kwa watu inakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, inakuwa ina picha fulani ambayo imeonyesha hisia. Nikisema picha iliyoonyesha hisia, kwa mfano ushakutana na thumbnail mtu amekaa tu hivi. Hiyo thumbnail inaonyesha hisia. Thumbnail inatakiwa ionyeshe mtu anafanya hivi. Au anafanya? Au anafanya? Au anafanya? Yaani picha ionyeshe hisia fulani, alafu ile picha iwe imejaa inaonekana kwa ukaribu. Hayo ndio mambo ya msingi kwenye thumbnail, tengeneza picha yenye hisia. Kwa hapo utaamua either utumie picha yako wewe mwenyewe, mtu akupiga unaonyesha hizo hisia, au either utafute picha za mtandaoni. Picha za mtandaoni zinapatikana kwenye site mbalimbali kama Pixabay, kama Pexels, na site nyingine nyingine. Ila mimi binafsi picha zangu kwenye thumbnail ambazo naziweka mara nyingi nazitolea kwenye application ya Canva. Lakini pia sometimes usiweke picha tu, weka na maneno ambayo yataonyesha hisia, yatamshtua mtu. Na maneno ambayo unaweka juu ya thumbnail yasiwe mengi, yasizidi matano, kwa sababu ikiwa maneno mengi yamezidi matano yatapelekea yule mtu asisome. Kwanza vitakuwa maneno vidogo vidogo, hata havivuti hisia. Maneno kama shtuka sasa, bili la pesa, vitu kama hivyo. Yaani mtu anapokuwa na scroll akikutana na thumbnail yako imsimamishe afu imshawishi aweze kufungua. Lakini jambo la tatu la msingi kwa wewe ambao unafungua YouTube channel leo tunasema ni title. Title ndio kichwa cha habari, kichwa cha ile video kinasemaje? Na hicho kichwa make sure kabla hujakiandika, kichwani mwako tengeneza saikolojia ya kwamba hiki kichwa, hii video niliyotengeneza, watu wanavyoingia mtandaoni kwenye YouTube wanaenda wanasearch vipi. Kwa hiyo ile idea ya kwamba wanasearch vipi ndio wewe kichukue kile kichwa kiandike pale juu. Kwa mfano labda mimi naweza nikaa na deal na mambo ya furniture. Labda nafikiria mtandaoni watu wanatafuta nini wanapokuwa wanaongelea issue za furniture. Mtandaoni labda watu wanatafuta kwamba labda furniture kwa bei ndogo au furniture zenye ubora. Kwa hiyo title kama hizo ndio unazichukua na wewe unaangalia jinsi gani utengeneze video ambayo itakuwa ina mvuto. Nikiongelea kwenye title hapo kuna mambo mengi sana, lakini kwa wewe ambaye ni beginner kabisa haujui mambo ya title, kuna kitabu hiki hapa kinaitwa Siri Saba za Caption, nilikiandika mimi mwenyewe na ndani yake kuna title 200, nadhani ni ngapi? 251. Hivyo vyote ni vichwa vya habari ambavyo unaweza kuvitumia kwenye matangazo yako ya kawaida mitandaoni, lakini pia unaweza kuvitumia kwenye mtandao wa YouTube kutengeneza title. Ni title ambazo zina mvuto, ukisoma tu title hivi inakushawishi mtu, inamshawishi mtu aweze kufungua ile video. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utahitaji kukipata kitabu hiki, kinapatikana, kipo ni soft copy, lakini pia audiobook. Soft copy inapatikana kwa shilingi 10,000 na audiobook pia inapatikana kwa shilingi 10,000, ila ukitaka kuvichukua vyote viwili vinapatikana kwa bei ya shilingi 15,000. Itakusaidia sana kwenye uandishi wa title zako, itakusaidia sana kupata maneno ya kuandika kwenye thumbnail, na mwisho wa siku channel yako itakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Mimi sina la ziada kwenye video hii.
Tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.